Naitwa Lewis Mnyambwa, mimi ni mratibu wa uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 katika mkoa wa Njombe. Leo tarehe 15 mwezi Julai 2025 hapa mkoani Njombe tumekutana mikoa mitatu, mkoa wa Iringa, mkoa wa Njombe ambao ni mwenyeji, mkoa wa Iringa na Ruvuma, ambao umewakutanisha wasimamizi wa uchaguzi kwenye majimbo ya mikoa hiyo, maafisa uchaguzi, maafisa manunuzi na maafisa wasimamizi wa uchaguzi ngazi ya jimbo katika majimbo ya mikoa hiyo mitatu. Lengo ni kupewa maelekezo ama mafunzo ambayo yataendeshwa kwa siku hizi tatu, tarehe 15 mpaka tarehe 17, ya uzingatiaji wa sheria na maelekezo ya wasimamizi wa ngazi za majimbo, ngazi za kata na hadi ngazi ya vituoni kule ambako zoezi la upigaji kura na uhesabuji wa kura utafanyika. Mpiga kura kwa sasa anatakiwa awe ameshajiandikisha katika mazoezi matatu yaliyokuwa yamekwisha kufanyika. Kwa sasa tume wanachakata orodha ama wapiga kura wanaostahili kwa kila jimbo, na baada ya taarifa hizo kuwa zimepatikana zitaletwa na kuwekwa wazi kwa watu wote. Na kwa hivyo kama mpiga kura taarifa zake zimeingia kwenye daftari, maana yake atunze kitambulisho chake cha kupiga kura na awe tayari sasa kwa zoezi la kuchagua kiongozi anayemtaka kwa ngazi ya diwani, mbunge na rais ifikapo tarehe ambayo tume wataitangaza.
Kwa majina naitwa Salmu Athumani Kateula, mratibu wa uchaguzi mkoa wa Ruvuma.
Naam. Ninyi ndio waratibu wa zoezi zima la uchaguzi kwenye mikoa kwa niaba ya tume. Hebu tuambie mmejiandaje mpaka sasa kwenda kulitekeleza zoezi hilo ambalo mmekasimishwa na Tume Taifa?
Kimsingi tumejiandaa kikamilifu. Kama unavyoshuhudia leo kuna mafunzo ngazi ya mkoa kwa maana ya waratibu wa mikoa, wasimamizi wa uchaguzi ngazi ya jimbo, wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi ngazi ya jimbo, maafisa uchaguzi. Lengo la mafunzo ya leo tupate elimu ya namna ya mchakato mzima wa uchaguzi utakavyoendeshwa ili sisi tufanye kazi yetu kwa ufanisi zaidi siku ya uchaguzi.
Naitwa Nuru Nathaniel Sovela. Mimi ni mratibu wa uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 mkoa wa Iringa. Mafunzo haya yatatusaidia katika kuzingatia kanuni, sheria na miongozo mbalimbali ambayo imewekwa itakayosimamia uchaguzi mkuu wa mwaka 2025.
Naitwa Samson Meda, ni msimamizi wa uchaguzi jimbo la Njombe mjini. Leo tarehe 15 tumeanza mafunzo yanayokusudia kutujengea uwezo juu ya usimamizi wa uchaguzi unaotarajiwa kufanyika mwaka huu kwa maana mwaka 2025. Mafunzo haya yanakusudia kwa ujumla kutengenezea mazingira rahisi na wezeshi lakini yenye ufanisi ya kusimamia uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Kwa hiyo sisi kama watendaji wa tume, wajibu wetu ni kuhakikisha tunazingatia maelekezo, mafunzo, lakini miongozo, sheria na kanuni ili tuwatendee haki wananchi kupata haki yao ya kikatiba ya kuchagua viongozi wao kwa utaratibu ambao ni wezeshi na utaratibu mzuri kabisa.
Wito ni nini kwa wananchi kujitokeza kushiriki katika mchakato wa uchaguzi ili kupata viongozi wa kuongoza?
Wananchi wajiandae tu na uchaguzi. Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi iko makini, lakini inaendesha mambo yake kwa utaratibu mzuri kabisa, maandalizi yako vizuri, lakini watendaji wake pia wako makini na wanaendelea kujengewa uwezo ili watekeleze jukumu lao kwa ufanisi. Kwa wananchi wawe na amani, wajiandae kwa ajili ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2025.